No Stress TV.
Yes bana, karibu tena kwenye media yako Ijanja No Stress TV. Kama ndo round ya kwanza, subscribe, share, like na comment, tutakuwa umetisha sana vya kutosha bana. Kama unavyoona siku ya leo sijakuacha kinyonge, afu niko na dada yangu mkali sana, mwigizaji mkubwa hapa kwa waigizaji ambao wamejaliwa majina na sura nzuri na rangi za asili. Yes, Chocolate yumo, ukimcheki hapo mtoto aongu chini ya 100,000. Ukija 50,000 unaambiwa bana, hii pesa kununulia maji hii weka pembeni. Au si watu kama Bavumoya, watu kama Maston ndo wanaonga hapa. Utani kidogo na kukumbusha pia, unaambiwa kwamba utu umeshuka, pesa imepanda thamani. Siku hizi mwanaume bila pesa bana, demu wako atakuja kuposti tu siku ya RIP. Usitegemee kupostiwa na demu wako na aumgei pesa. Utaanza kuposti picha ya RIP ambayo ilishikwa kibahati mbaya tena usiku yenye quality mbovu, flu kama zote. Dada Chocolate, mambo vipi?
Poa, niko sawa.
Uko sawa? Mbona umepoa sana siku hizi dada yangu?
Mimi niko vizuri.
Alafu unazidi kupendeza.
Kawaida.
Ipi siri ya mafanikio?
Hamna siri yoyote ile, Mungu mwenyewe.
Naona umeamua kubadilisha hadi style ya msuko.
Yaani ndo nimeona yani kila kitu waga kinampendeza mtu kutokana na jinsi alivyo.
Labda kwa hesabu ya haraka haraka msuko umekosa kama shilingi ngapi hivi?
60,000.
Ah, pesa ipo dada.
Sasa si mbona ni hela ya kawaida.
Ah, 60,000 mimi mwenzako naipigia hesabu hiyo, naitumia ndani ya mwezi nzima, alafu wewe ndo unaharibu kwenye msuko tu.
Sasa wewe mtu ukitaka ujiite piskali unataka utumie vitu vya gharama. Nilikuwa nataka nisuke ebo za bunda tatu. Acheni utani.
Haya dada Chocolate, naona kwenye meno umebandika vitu fulani fulani hivi, nakosa kama shilingi ngapi?
Hivi 15,000.
15? Kwa sababu kupendeza meno tu.
Sasa kwa nini waniweke? Sinapenda. Alafu kwanza sikupenda nilichokuwa nakitafuta sicho.
Ah, dadangu upo sawa.
Nitaenda kuweka ninachokitaka mimi.
Hivi boyfriend wako akikupatia kitu gani ambacho huwezi kuchukua?
Ambacho siwezi kuchukua. Ai, ushasema boyfriend wangu, chochote kile akinipa mimi napokea.
Yaani hakuna kitu ambacho akikupa unakataa.
Sasa atanipa nini ambacho mimi nitakataa? Ushazungumza kwamba ni boyfriend wangu.
Mfano ndo umemwambia nina shida ya 100,000 akakupatia buku.
Kawaida utani wake huo hawezi kufanya.
Unaishi nayo lakini.
Yeah, ni ya kwake.
Yes, kuna kina dada ambao wanasemaga kwamba Chocolate ni mtu fulani ambaye ana kala ya asili sana. Wengine wanasema kwamba Chocolate anaongeza kwa mbali, na wengine baada ya kusema sema hivyo wanafikia hadi kufikia hatua ya kununua mkorogo ili wapate rangi kama Chocolate. Labda ungewashauri kitu gani?
Wasiige.
Okay.
Na shida ya wadada wa kambini wengi wakina sisi tunapenda kuiga, lakini mimi nimeshavuka siko huko. Tatizo kambini wadada wanapenda kuiga sana.
Safi.
Ndo shida. Fanya kile ambacho wewe kinakufanana. Unajua kuna nguo ambayo mimi inanipendeza lakini mwingine akivaa haimpendezi. Na kuna kwenye hata yani kila kitu naweza nikasema kwa hata kwenye mafuta ngozi zetu zinatofautiana. Kuna yule ambaye ana ngozi laini akijipaka mafuta na haikung'aa. Lakini kuna wale ambao anang'aa ni usoni tu. Na aking'aa pengine sana ni mgongoni na tumboni, miguu mieusi.
Na hadi angaye hapo tambua amejipaka wese hapo. Labda mafuta ya kondomu kwa mbali.
Hamna, yani ndio hivyo. Yani ili mradi uwe vizuri. Hebu angalia ngozi yako inataka nini, sio kwa kuiga mwenzio amefanya nini. Na shida kwa hapa kwetu tuna tabia ya kupenda kuiga na ndio maana tunakuwa tuko chini kila siku. Hebu fanya kile ambacho mwili wako unataka, nunua nguo ile ambayo wewe iko size yako, nguo ambayo inakupendeza. Sasa wewe ni mtu mwembamba, unataka nguo ya mtu mnene ndio imempendeza. Unataka nini? Kwa ni kitu kama hicho. Shida tunaiga, hatuna ubunifu. Na tutaendelea kubaki nyuma kila siku. Brandi tutaizungumza kwa mdomo tu afu ni ujinga.
Lakini wakijitahidi kubuni kama Chocolate na hisi watatoboa.
Mimi hata sitaki hata aniige, maana mwenyewe sina ninayemuiga. Mimi nafanya kile ambacho yani hata nguo. Wewe unaweza ukaenda kununua nguo 50,000 lakini mimi nikanunua nguo ya shilingi 5,000 afu ikanitoka kinyamwezi.
Mapema sana.
Kwa mimi hizo zote waga sio shida zangu.
Okay. Labda ni msanii gani wa kiume hapa nyumbani kwetu ambaye huwezi kudate naye?
Sijawahi kufikiria maana sijui kudate hata na msanii hapa kwetu.
Mfano imetokea sasa Nyago amekuja kuleta ombi la kupendana na wewe. Follow vile vile akaingilia kati, afu P-Boy akaja watatu. Unachomoka na nani?
Hamna hata mmoja kwa sababu sijui kuwa na ndoto ya kudate na msanii hapa.
Walai. Hata mbuzi.
Yes. Hamna yani hata kondoo.
Dada Chocolate bado umenifurahisha sana. Okay bana, tuzungumzie swala zima la umalkia wa mziki wa Kibembe hapa nyumbani kwetu ambao unashikiliwa na Dogo Zuu kutoka pale Kirui Bisoshi. Amekuwa kitamba sana ya kwamba yeye ndo piskali pekee hapa nyumbani kwa wanasanaa wote, na tukimzungumzia maisha ya sanaa pia Chocolate yupo, kuna wengine, kuna Aline au sio? Kuna hata yule mtangazaji mwenzangu wa kike pale, unaona kwenye maisha ya sanaa wote wao wapo. Je, kwenye swala la umalikia kweli mmekubali kuongozwa na Dogo Zuu?
Unazungumzia kuhusu nini?
Nazungumzia yani, point yangu kubwa hapo ni kwamba Dogo Zuu kuwa malkia wa wanawake hapa hapa nyumbani, wanawake wote ambao wapo kwenye maisha ya sanaa. Ni kama alivyofanya na nili alivyofanya Kasongo kule porini, amepindua simba, amemtoa simba kwenye ufalme akachukua yeye.
Sasa masuala ya umalikia mimi nayajua. Humu kambini oga kuna malikia na wafalme, nilikuwa sijui.
Kwenye maisha yetu ya sanaa wapo.
Mimi nilikuwa sijui, sina hizo taarifa. Vilianza lini vya umalikia na ufalme?
Tayari na mfalme ametangazwa ni mbuzi.
Nani aliyetangaza? Mbona hizo taarifa sina? Afu mimi nina simu na MB waga siishiwi.
Baraza la sanaa.
Nani aliyetangaza umalikia?
Sema notification hujaipata.
Kwa hiyo Nyarugusu ni nchi gani mpaka iwe na malikia na wafalme?
I see. Dada Chocolate. Lakini kwa swala zima la Dogo Zuu kusema kwamba ndo peace kali hapa nyumbani, unalizungumziaje?
Amesema, kwani nani mwingine amesema?
Hajapigiwa kura, si eti?
Mimi sijui, sina hizo taarifa. Kwa sasa kama mtu kaamua kujinadi, unataka tumsaidieje? Of course, mimi sina hizo taarifa.
Wow.
Sijui.
Okay.
Na simu yangu waga iko CMB, lakini kitu kama hicho sijawahi kukiona.
Okay.
Na masuala la kusema sijui mtu ameamua kujinadi. Sasa mtu si ni lazima mtu tu ukijisikia hata ametoka kushiba sasa hivi anaongea anavyojisikia sasa. Kaongea sasa, kama kaongea ameongea yeye, mimi kwanza hizo taarifa sina.
Wala.
Kwa hiyo umesema hapo ndo ninajua kama kuna watu wamejitangaza ni mapisi, kuna watu wamejitangaza kwamba kambi sasa hivi imekuwa nchi na mfalme na king. Mimi hizo taarifa sina.
Hujakuwa nazo. Labda ni bando la shilingi ngapi ambazo huwezi ukajiunga kwenye simu yako?
Mimi najiungaga hata bando la 500.
Hata la jelo.
Inatokana nataka nizungumze nini na nataka nifanye nini. Kikubwa tu mimi waga nazingatia nisikose MB wala salio kwenye simu.
Chocolate. Labda kwenye maisha yako ya uigizaji kwenye movie ni changamoto gani ambayo umewahi kukutana nayo ambayo hutakaa usahau kwenye maisha yako?
Kukaa location alafu watu wengine wagome kuja wakati sisi nao tuna shughuli za kufanya tumeziacha nyumbani. Alafu mtu anavunga tu.
Eti.
Hicho ni kitu ambacho waga kinanikwaza. Yaani hiyo ndio changamoto. Maisha na umri nimeingia kwenye production ya kujifurahisha hapa kwetu, maana haiendagi popote. Sisi na wale watoto wanaocheza kokoa hatuna utofauti.
Sawa sawa kabisa.
Of course. Kwa hiyo hivyo.
Labda ni sini ya aina gani ukipangiwa huwezi kuperform pale?
Sijawahi kubagua sini ya kucheza. Kwa sababu wengi waga wanashindwa kwenye love story, lakini mimi love story hata naicheza na mkwe wangu tunapita nayo.
Walai.
Of course.
Kwa sini za love story unaziweza sana.
Yaani mimi nazingatiaga nikiwa kazini, sijawahi unajua siku zote wanasemaga mkulima huwa hachagui jembe, ndio kama mimi. Kwa hiyo sijawahi kufikiria kama waga naweza nikakutana na sini ambayo inaweza ikanishinda. Labda ex.
Labda ex hapo inakuwa ni ngumu kidogo, si eti eh?
Siwezi.
Okay. Dada Chocolate, wewe ni mwigizaji ambaye tunakukubali hapa na jamii yote hapa naamini wanakutizama, au sio? Na ukiangalia kama kuna madada wa kuigwa hapa, basi Chocolate namba 1, kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye anatoaga ushauri sana. Nikikumbuka kipindi cha nyuma aliwahi kutoa ushauri hadi siku ya sherehe ya KIZZOBOY alisema ya kwamba asitegemee kila kitu kupewa. Si eti dada Chocolate?
Sasa wewe umeoa, tukuchangie mchango wa nini na wakati sisi ndo tunakudai wali wa wewe umeleta jiko nyumbani kwako? Wewe ufanye EP tukuchangie, sawa? Uandae birthday tukuchangie. Umejisikia kufanya kasherehe kako, umelala umeamka tu mimi nitafanya show tukuchangie. Bado umeoa nako tukuchangie. Hivi wasanii wa kambini mna hela ama ndo hivyo tu? Mnashindwa kusema tu tunategemea unga wa kusto. Cheni vitu vya ovyo. Brandi sio maneno, brandi ni vitu unajibrandi kwa vitu vinavyoonekana. Kama una kila mtu anasema fulani Ni msanii mzuri lakini hana kitu. Sio unajibrandi tu mimi nina hivi, una hivi, una hivi. Sisi ndio tunatakiwa tukucompare. Sisi ndio tunatakiwa tuangalie wewe una nini. Sisi ndio tuseme. Achia mashabiki, sio hii wasanii wa hapa kwetu ni kelele tu, mimi ndo nimefanya hivi, oh mimi ndo nimefanya hivi. Wenzetu kule ni mashabiki ndo wana ona leo Diki amenunua pikipiki bwana. Fulani Nesi ana pikipiki. Yaani hivyo Simba na Yanga toka lini ukakuta wanabishana? Lakini watu si wanapigana huku mtaani. Kwa achia mashabiki zako wa kubrandi, sio wewe ujibrandi mimi ni mzuri. Kwani ambaye amekaa kama mavi usoni nani?
Alafu ukipewa kadi unaambiwa kwamba mchango wako ni muhimu sana.
Sasa kwa nini mchango huo muhimu wakati mna hela, mnanunua mapikipiki, mna wake mji mzima, mmeoa kama sijui nini, wake wenyewe wa bure sasa hivi kutia mimba tu unakusanya na nyie.
Kwa una uhakika nani KIZZOBOY hajatoa mahari kweni kule?
Sasa kuna
Nimesikia kumetoka kama milioni 7 hivi.
si ndio wengine wakina KIZZOBOY ndio wale wale wazee wa mabrandi ya uongo, ndoa ya mkeka afu unasema umetoa mahari 700,000. Kwa nini msivae shungi? Kwa nini msiende kufunga ndoa msikitini? Wewe unajua milioni 7 vizuri wewe.
Labda imepigwa kiasili asili.
Kiasili kwa nini? Kwani misikiti hamna na mashehe watu waende wakale ubwabu? Kwani unafikiri sherehe ya kuandaa tu ya msikitini itaandaa, unafikiri inaenea milioni 5 inafika? Si ni laki laki tu hapa mchele huu 1000 2600 mchele kilo moja.
Haijafika nyingi sana.
Mnapika ni vilinda vingapi hapo inatosha? Mnateecha huko sijui mavitu gani watu wa vyele, hela zinapatikana. Sasa za kwenda kutoa kule msikitini mnataka mfanye jambo ambalo ni bora. Wewe unaitaka brandi uonekane umeoa. Kwa nini usiende msikitini?
Sieti.
Nisisemi sana usije kaniona waovyo, maana wasanii wa kambini wanapenda kunivaa sana kama mimi ndo shangazi yao.
Labda ningetaka washauri kitu kimoja sasa, wabadilike kutokana na hali zao na vitu ambavyo wanavifanya fanya, wajaribu kubadilika.
Mimi sina hata muda kumbadilisha yoyote, maana
Kwenye zile tabia za kupeana kadi afu naambiwa kwamba zingatia mchango, maana mchango wako ni muhimu sana.
umaskini unawasumbua. Wewe msanii una hela bado unategemea hela ya mchango ndio uende ukalipe polisi ya kibali. Hela ya mchango ndio unategemea upate vya kuremba ndani mle. Kweli mnajitia mna hela, mna hela, mna hela gani?
Hivi dada Chocolate, birthday yako ya mwisho kusherehekea ilikuwa ni mwaka gani?
Jamani na muda jamani, sisherehekee birthday.
Okay.
Lakini mwaka huu nitaisherehekea mwenyewe, sitaki hata kushare na mtu.
Amna, tunahitaji na sisi tupate aliko zako afu ziandikwe, zingatia mchango.
Jamani, acheni mambo yenu. Yaani mimi nitafanya sherehe yangu lakini sitomuhusisha yoyote.
Okay.
Nitafanya sherehe ya mimi na mama yangu na mwanangu.
Mapema.
Basi tunakata keki tunakula. Sio lazima mpaka mje mle wali kwetu. Mimi najua sio shida zenu, hata wali mnakulaga.
Mbona umesema ya mama na mwanako pamoja na wewe? Kwa nini hujamweka na boyfriend hapo basi?
Ma boyfriend, mimi ma boyfriend nishakutanaga nao wengi. Sina hata shida na boyfriend. Mimi nitamzungumzia mchumba au mme, sio mpenzi. Wapenzi na uwezo kupendana na wewe leo na tukaachana kesho. Sasa nikae na kutangaza wa nini?
Yes.
Nikuweke kwenye sasa.
Sasa kwa ni future husband.
Nani alisema future husband ni mchumba wewe? Haya, mmetongozana tu, umekupeleka kwao tu, ushaanza kutusumbua mme wangu wewe. Mimi mwenyewe alonizalisha watoto wawili mpaka leo simkumbuki. Hata simu ya bure anipigiagi. Ndo alikuwa husband huyo, ndo alikuwa future tutazeeshana. Kaniacha sembuse mchumba wiki mbili tu Nyarugusu, mimi iwe kaheka.
Ukifika ghetto yameisha.
Yaani mimi tukiingia ghetto tukitoka mle kila mtu anashika nje yake.
Kila mtu anaishi.
Tutakumbukana baadaye, oya vipi safi. Lakini sio ndo nikuweke mara sijui nimeshaanza kila siku nakuposti.
Bila wewe sili.
Mara wewe mimi bila wewe sifi. Wewe nalisema siwezi kufa bila wewe. Wewe utakufa utazikwa mwenyewe ndugu yangu, tulie. Wewe sio wa kwanza. Mtoto wa nani huyu ana mapenzi na mimi ananipigia sana hivi.
Mjibu basi, mwambie tu kama unampenda, kama unampenda.
Niwaambie wewe tulie bwana, mimi nampenda mtoto wangu, simpendi mtoto wa mtu.
Sieti. Waambie mashabiki wa No Stress TV kitu kimoja.
No Stress, kwanza nimeshangaa kukutana na TV inaitwa No Stress, nilikuwa sijakutana nayo. Mashabiki wa No Stress, endeleeni kusubscribe jamani kama bado. Na isitoshe mimi nawapenda sana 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 sana.
Haya bana, unajua sababu ya mimi kutokujongea karibu yako?
Sijui.
Wewe ni mrefu kuliko mimi.
Usiwaze, yani wewe kama umeonekana ni mfupi kwangu mimi kwa sababu mimi ni mrefu. Na wewe ni mfupi kwa sababu mimi mrefu niko karibu yako. Kwa hiyo vile vile kama unanikimbia na mimi naweza nikakukimbia kwa sababu wewe pia ni mfupi.
Lakini kuna sehemu zingine ambapo mimi ni mrefu.
Yaani hicho kinafahamika hicho, sio mpaka tuzungumze tukaja nani BASATA wasije akatusikia wa nchi ya kambini.
Haya bana, nisikuchoshe tena. Hii hapa ni No Stress TV, chama la wana. Muda wote ni mimi tu hapa Msela Kipenzi, Bienvenue Mapenzi Almasi, Mbavu Moya, Mbavu Moya. Tukutane siku nyingine, chao.
No Stress TV.